Tumemaliza fainali ya Ngao ya Jamii ya Wanawake 2024 2025. Mchezo ulikuwa mzuri. Hongera sana kwanza kwa siku ya leo.
Asante sana. Ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, imetupa kipimo kizuri. Ukiachilia mbali matokeo nafikiri kila mtu ameenjoy football ambayo imechezwa leo kwa pande zote mbili. So tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo, kwa maana msimu unapoenda kuanza tarehe 9. Nafikiri ni umakini tu, lakini niwapongeze wachezaji kwa hicho ambacho wamekifanya leo, kwa sababu walikuwa na mechi nzuri, kila mtu amefanya kazi yake. Kwa bahati mbaya tumetengeneza makosa ambayo ametugharimu.
Kati ya leo watu wamepambana mpaka dakika 90, but unajua bahati ilikuwa iko kwa upande wa sisi. We tried our best. Watu umeona even communication, mawasiliano, walikuwa wanaongea vizuri, wanajitahidi kukaba, wanajitahidi kucheza, wanapiga mashuti, but tunasema poleni wananchi. Kwa hivyo
Yes, umecheza nafasi nzuri sana kama kiongozi wa timu nahodha, na pia umekuwa ukifanya vizuri pale katikati. Umelifahamu hilo au kuna mtu yote ashakwambia?
sahi hamna.
Basi mimi ndo nakwambia hilo.
Asante sana.
Umekuwa kiongozi mzuri pia katika timu kama captain.
Aya, asante sana. Firstly, I thank God for that because nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu nikicheza peke yangu haiwezekani, but Mungu amenisaidia mpaka dakika 90.
Tunaingia kwenye ligi sasa. Tunaachana na hili limeshapita. Tunajiandaaje na tunawaambia nini wananchi wanaotusubiri huko nje?
Mimi kuna wananchi nasema msikate tamaa, njooni mti karibu, mti support, tuta improve, tutapata matokeo mazuri. Haya, ndio hivyo.
Asante Bobo.
Haya, nashukuru.
Agnes Palanjo, mfungaji wa goli la pekee la mchezo wetu wa Simba uliopita. Na leo tumemaliza fainali na hatimaye tumechukua nafasi ya pili. Si haba, unadhani ugumu ulikuwa wapi?
Kwanza kikubwa kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kuhusu ile game ilishaisha na tulifurahi kwa aina yake, lakini game ya leo pia ilikuwa ni ngumu, na ndio maana hata ukiangalia imetoa matokeo ambayo ni magumu sana. Yaani kwangu mimi naweza nikasema ni magumu sana kutokana na kile ambacho kimeonekana pale uwanjani. Nafikiri kwanza kipindi cha pili ni kipindi ambacho ni cha maamuzi na ni kipindi ambacho unajua kila mtu anataka kufunga na ni kila mtu anataka matokeo kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ndio maana uliona kila mtu alikuwa anataka kufunga na kweli, lakini ndio hivyo hatukufanikiwa kufunga.
Kocha amekuwa akisaidia sana timu na tumeona timu imekuwa na performance nyingine tofauti kabisa na misimu yote iliyopita. Nini hasa ambacho anakuwa anawahusia nyinyi kama wachezaji kabla hamjaingia uwanjani?
Okay. Kocha, ukiachana na kocha ni kama mzazi, ni kama mama kwetu. Kwa hiyo kuna muda anaishi na sisi kama watoto, kwamba yeye ni mama yetu, sisi lazima tutamsikiliza, lakini pale uwanjani anatuasa na anaongea na kila mmoja wetu kwamba kwenye kila position na nafasi ambayo mtu anacheza anamjenga ili aweze kufanya vizuri, na ndio maana hata kwenye timu kuna competition kubwa sana.
Tuna ligi mbele yetu sasa. Tunaanza rasmi. Neno moja la kuambia wanaotusubiri nje na pia kuahidi wananchi.
Ninachowaahidi wananchi ni kwamba wasife moyo, lakini ligi tunaenda kuianza kikubwa. Tunaamini tutakuwa machampion. Ile ilishapita, tunaamini kwenye ligi, ligi sio mechi mbili wala sio mechi moja. Kwa hiyo sisi hapa tunaamini kwamba tukicheza zile mechi zote tunaenda kuwa machampions.
Played two matches now against Simba and against JKT. You got an experience. How is it?
It was a good experience. It was a good experience. And I like the turn up of the atmosphere, which is very good.
You saved the penalty against Simba and today you showed a good performance. What did coach told you before you came to the pitch?
Yeah, it just built that confidence around us and just for us to go and play and do our best with the information given. That was it. So
We have a Women Premier League ahead of us. Soon you are going to start playing a league. What's your word to say to wananchi?
with this momentum, we are taking it to the league and we will do all our best and fight to become the champion.
JKT Queens, tafadhali tunaomba JKT Queens.
You know, people, they call you Diarra since you played against Simba.
JKT Queens tunaomba msogee huku.
For what you did, you saved the penalty, then you showed a good performance. How do you take it?
Sometimes it's up to the fans to call you whatever they want to call you based on your performance.
Ya kukabidhi zawadi na ngao kwa mabingwa wa Ngao ya Jamii 2024
I'm looking forward to becoming a better goalkeeper and to make the fans happy.
Thank you so much.
You're welcome.
ni Rais wa TFF.